Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness of what happens in the Middle East. Kuna mwanadada hapa nyuma yangu anaitwa Ruth Waithera Njogu, anatoka Nyeri. So huyu mwanadada amekufia Saudi Arabia, alikuwa Kemboi. Sasa iko hivi, the information I have gotten, wale watu ambao ni makemboi, nataka mconfirm this because mambo yanatoka Saudi Arabia saa zingine inashangaza sana. Ikiwa we ni kemboi na ulikuwa na huyu msichana, unaweza tuambia kama ni ukweli, you confirm with us. So the story nasikia kuwa alikuwa na marafiki zake, walikuwa sherehe zao, so boyfriend yake wakakosana kidogo, then huyo boyfriend kuteremka stairs, huyo dem akamfuata. So hii kuteremka stairs ndiye ameteleza, akaanguka chini, akatoka damu kwa mapua, masikio, mdomo na akakufa hapo hapo. So nataka watu wa confirm kwanza, watu wale wenye wako Gulf, na kama kuna watu wa Nyeri, huyo msichana kama mnamjua, you can also inform the family members. Alafu wale watu wenye wako nje, kama umeenda nje, kama unaenda kufanya kazi, fanya kazi ya nyumba, kama ufanye ile kazi utafanya, lakini sherehe zingine sasa hazibambi na hazileti shangwe. So kitu nasikia marafiki zake walitoroka wenye walikuwa na wao juu waliogopa watashikwa na askari, au maboys walikuwa hapo waliita ambulance. Daktari kufika hapo na ambulance akaconfirm kuwa ameshaaga. So hivyo ndio alipelekwa mochari, na hakuna mtu anajua, hakuna mtu alikuwa anajua kwao, lakini hao marafiki zao ndio wameniambia wamenipea information, wakanipea majina zake tatu. Lakini alikuwa anajulikana kama Tuta, alikuwa anajiita Tuta akiwa hapo nje. So in case you have any information about this lady, please confirm kama ni ukweli. Because kuna watu wanauanga watu wakiwa wazima, lakini vile nimetumiwa screenshot za wale marafiki zake, I have to confirm before I post. So naona kama inaweza kuwa ni ukweli. So if you know this lady, the family of this lady, wamtafute kwanza to confirm kama ako mzima, and then kama you are among those friends wenye mli witness kifo chake, you can also leave the comment in the comment section. Watu wa learn, watu mambo ya kukemboi, kama umekemboi fanya kazi yenye imekupeleka hapo nje. Mambo ya sherehe, ukipatwa na shida marafiki zako watakutoroka the same way walitoroka Ruth. Na sasa saa hizi amebaki peke yake, sasa ni familia yake itashughulika mpaka waone vile anaweza kufika nyumbani. Tafadhali be very careful. Let's be our sister's keeper, let's be our brother's keeper. Na hiyo ndio maisha.